Na moja kwa moja tunaelekea kwenye sekta ya afya. Mwanza. Wananchi wa wilaya Kwimba mkoani Mwanza wametakiwa kuwapeleka watoto wao kwenye vituo vya afya kupatiwa chanjo ya kujikinga na ugonjwa wa surua. Rai hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya hiyo Ng'wilabuzu Ludigija wakati akizindua kituo cha afya cha Isunga kata Bungurwa wilayani humo. Amesema chanjo zinatolewa bure na serikali, hivyo ni muhimu watoto wadogo kupatiwa chanjo ili kulinda afya zao. Aidha, amewataka wanawake wajawazito kuhudhuria kliniki mara kwa mara ili kuepuka matatizo ya uzazi wakati wa kujifungua.
Ambapo kutakuwa na chanjo za kujikinga na surua, kutakuwa na chanjo za kuwakinga watoto na ugonjwa wa kupooza, kutakuwa na chanjo ya kuwakinga watoto na kuharisha. Chanjo hizi, ndugu wananchi, ni salama, zimethibitishwa na wataalamu wetu, hazina shida yoyote. Chanjo hizi ambazo zitaenda kutolewa leo hapa zinatolewa bure, lakini ni chanjo ambazo zimegharimiwa na serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ili kuhakikisha kwamba tunawalinda watoto wadogo. Nitoe wito kwa wazazi, watoto wote wanaotakiwa kupata chanjo tuwakinge. Ndugu zangu, magonjwa hayo huwa ni hatari pindi yanapotokea kwa mtoto ambaye anakuwa hajachanjwa, husababisha vifo, lakini husababisha gharama ambazo tungeweza kuziepuka. Lakini ipo chanjo nyingine ambayo itachanjwa hasa mabinti wenye umri wa miaka 14 wataenda kuchanjwa chanjo ya kuwakinga ugonjwa wa kansa ya kizazi.
Wananchi wa wilaya hiyo wameshukuru serikali kwa kuwarahisishia upatikanaji wa huduma za afya. Wamesema kupatikana huduma za afya unaondoa tatizo la mama na mtoto kusafiri umbali mrefu kwenda kutafuta matibabu.
Lakini wakina mama wengi katika kujifungua tulikuwa tunajifungulia nyumbani. Wakina mama wajawazito, watoto tumewapoteza kwa sababu ya kukosa huduma ya karibu. Serikali tunashukuru kutusogeza kituo cha afya katika kijiji chetu cha Isunga.
Serikali naishukuru sana kwa kuweza kutusogezea huduma kama hii. Akina mama wengi sana wamepoteza maisha kutokana na shida ya kukosa huduma karibu, na watoto chini ya miaka 5 ni wengi sana waliopoteza maisha.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.